Isaya anasema watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu, wale waliokaa katika giza na uvuli wa mauti nuru imewaangaza. Malaika akawaambia wale wachungaji waliokuwa wakikaa kondeni, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote, maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Kwa maneno haya ninapenda kuchukua fursa hii kukukaribisha ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani popote pale ulipo katika maadhimisho ya liturujia ya neno la Mungu, sherehe ya Noeli inayosimikwa katika furaha, kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Kristo Yesu ni chimbuko la haki na amani, na yeye ni wokovu kwa watu wa mataifa. Kristo Yesu ndiye neno aliyetungwa mimba kwa njia ya Roho Mtakatifu na kuzaliwa kwake yeye Bikira Maria. Kristo ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo wa ukombozi wa ulimwengu. Yesu ndiye lile jua la haki anayesherehekewa na kiini cha sherehe ya Noeli, yaani Natale Diem Natalem Christi, yaani siku ya kuzaliwa kwa Kristo Yesu mkombozi wa ulimwengu. Na kwa sherehe za Noeli, Mama Kanisa anaanza kuadhimisha kipindi cha Noeli kitakachohitimishwa wakati wa sherehe ya ubatizo wa Bwana. Tunaalikwa kufanya tafakari ya kina kuhusu kuzaliwa kwa mwana wa Mungu, unyenyekevu wa Mungu unaojionyesha katika sura ya mtoto Yesu na katika hali ya mazingira duni. Ni sherehe inayotuandaa pia kuendelea kumngoja Kristo Yesu atakapokuja kuwahukumu wazima na wafu. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, mababa wa Kanisa wanasema wakati uliopangwa na Mwenyezi Mungu, mwana pekee wa Baba, neno wa milele, yaani neno na sura yenye uwamo mmoja na Baba, alifanyika mwili, amechukua asili ya kibinadamu bila kupoteza asili ya kimungu. Kristo Yesu ni Mungu kweli na mtu kweli katika umoja wa nafsi yake ya kimungu. Kwa sababu hiyo ndiye peke yake mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu. Kristo Yesu ana asili mbili, ya kimungu na ya kibinadamu, zisizochanganywa bali zilizoungana katika nafsi moja ya mwana wa Mungu. Kristo Yesu akiwa Mungu kweli na mtu kweli, ana akili na utashi wa kibinadamu katika ulinganifu kamili chini ya akili yake na utashi wake wa kimungu ambao anao katika ushirika na Baba na Roho Mtakatifu. Kimsingi, fumbo la umwilisho ni fumbo la muungano wa ajabu wa asili ya kimungu na asili ya kibinadamu ndani ya nafsi moja ya Neno.
Amezaliwa kwetu, nuru imerejea. Ameleta amani duniani na maishani mwetu. Tufurahi na kushangilia sote kwa sababu yametimia yaliyotabiriwa na manabii wote. Tufurahi na kushangilia sote kwa sababu yametimia yaliyotabiriwa na manabii wote. Na leo hii amezaliwa Mwokozi wa ulimwengu, pangoni kwenye hori la ng'ombe. Twendeni tukamwone na tumsujudie. Ndiye Bwana Mfalme wa wafalme milele yote.
Somo katika kitabu cha nabii Isaya. Watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu. Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangaza. Umeliongoza taifa, umezidisha furaha yao. Wanafurahi mbele zako kama furaha ya wakati wa mavuno, kama watu wafurahivyo wagawanyapo nyara. Kwa maana imevunja nira ya mzigo wake na gongo la bega lake na fimbo yake yeye aliyemwonea kama katika siku za Midiani. Maana silaha zote za mtu mwenye silaha wakati wa mshindo na mavazi yaliyoviringishwa katika damu yatakuwa tayari kuteketezwa, yatakuwa kuni za kutiwa motoni. Maana kwa ajili yenu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe, katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuuthibitisha na kuutegemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakaotenda hayo. Neno la Bwana.
Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Hapo mwanzo kulikuwako Neno, naye Neno alikuwako kwa Mungu, naye Neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohane. Huyo alikuja kwa ushuhuda, ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kulikuwako nuru halisi, amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Yohane alimshuhudia, akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake, ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea, na neema juu ya neema. Kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilizokuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wao wote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Neno la Bwana.
Msikilizaji wa Redio Vatikani, Noeli ni sherehe ya furaha ya kweli inayowafunulia watu wa mataifa ukuu na utukufu wa Mungu ambao umefichwa katika hali ya umaskini, unyonge na udogo wa mtoto Yesu. Ni umaskini na unyenyekevu vinavyoshuhudiwa na Bikira Maria pamoja na Mtakatifu Yosefu waliojitaabisha kutafuta mahali ambapo angezaliwa mtoto Yesu. Hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Akazaliwa na kulazwa katika hori ya kulia ng'ombe. Lakini hata katika hali ya umaskini, unyonge na uduni pamoja na unyenyekevu wote huo, bado utukufu na ukuu wa Mungu uliweza kujionyesha, kwani wingi wa jeshi la mbinguni ulisikika ukimsifu Mungu akisema, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu walioridhia. Mtoto Yesu ni kiini cha matumaini, haki na amani, licha ya kuzaliwa katika hali na mazingira duni. Yesu ni nuru ya mataifa, kielelezo cha ukweli wa kimungu, chachu ya mageuzi makubwa katika maisha ya mwanadamu, kama anavyosimulia Mtakatifu Paulo akisema, bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, naam vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vile vilivyoko, mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za Mungu. Tunahitaji imani thabiti kuweza kutambua uwepo angavu, ukuu na utakatifu wa Mungu katika hali na mazingira kama haya. Kwa hakika Mungu peke yake anayeweza kupindua meza ya tunu na vipaumbele katika maisha ya mwanadamu, si katika utajiri, fahari na malimwengu, madaraka, heshima na nguvu, bali ukuu wa Mwenyezi Mungu unatangazwa na kushuhudiwa katika hali ya unyenyekevu na umaskini, chemchemi ya matumaini kwa maskini waliovunjika na kupondeka moyo kutokana na madhara ya vita kuu ya tatu ya dunia inayoendelea kupiganwa vipande vipande, kama anavyokiri Baba Mtakatifu Francisco. Ni matumaini kwa wagonjwa, maskini na waathirika wa mabadiliko ya tabia nchi. Si rahisi watu wote kugeuka na kuwa ni matajiri, yaani falsafa ya nitawajaza mapesa. Si rahisi watu wote wakageuka na kuwa na hekima, nguvu, madaraka, busara na hekima. Lakini tunaambiwa kwamba watu wengi kwa njia ya toba na uongofu wa ndani wanaweza kujivika fadhila ya unyenyekevu. Matumaini, haki na amani yanasimikwa kwa Kristo Yesu, mkombozi wa ulimwengu. Imani kwa Kristo Yesu na kanisa lake inapaswa kutangazwa na kushuhudiwa katika kanuni, maadili na utu wema, katika utakatifu, haki na amani, huruma, upendo na msamaha wa kweli, pamoja na utulivu wa ndani kama sehemu muhimu sana ya ujenzi wa mshikamano na udugu wa kibinadamu, mambo yanayomwilishwa katika matendo ya huruma kiroho na kimwili, kielelezo cha imani tendaji. Sherehe ya Noeli ni kiini cha furaha kubwa kwa watu wote. Huo ni mwaliko wa kutafakari na kusali ili hatimaye kuifanya furaha hii kuwa ni sehemu ya mpango mkakati wa maisha ya mwamini, Mwenyezi Mungu akipewa kipaumbele cha kwanza katika sera na mikakati yetu kwa ajili ya kujenga na kudumisha utu, heshima, haki msingi za binadamu, na hatima ya yote ni ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, tunaambiwa kwamba Bikira Maria na Mtakatifu Yosefu hawakupata nafasi kwenye nyumba ya wageni. Huu ni mwaliko kwa waamini na watu wote wenye mapenzi mema kuwa ni mashuhuda wa huruma, ukarimu na upendo kwa maskini, watoto yatima na wale wote wanaoishi katika mazingira magumu na hatarishi. Tuwe ni mashuhuda na vyombo vya Injili ya uhai dhidi ya utamaduni wa kifo. Basi tuiadhimishe Noeli hii kwa imani, matumaini na mapendo na uwajibikaji mkuu, huku tukifurahi na kuendelea kudumisha haki, amani na maridhiano kati ya watu. Kwa niaba ya watangazaji wote wa Redio Vatikani, lakini zaidi kwa niaba ya Sisa Afra Benedict Urio wa shirika la masisa wa Bibi Yetu wa Kilimanjaro na Padre Filemon Antoni Chacha wa shirika la Wasalesiani wa Don Bosco, mimi ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa nikisema tumsifu Yesu Kristu, Laudetur Yesus Kristus.